Halahala wadau, kama uko Sharjah kindly confirm na sisi venye tunasikia kama ni ukweli ama ni uongo. Kindly, Wakenya wale mko UAE, wale mko Sharjah, tebu mconfirm na sisi kama ni ukweli hiyo report tunasikia. Hatutaki kuongea isikuwe ni hizi rumors za mtandao, lakini kama uko Sharjah kindly confirm na sisi kama kuna kitu mbaya imefanyika, na kama uko na mtu wenyu mwenye ako Sharjah UAE, kindly mpigie simu ujue kama ako safe. Kindly, kama uko na mtu wenyu ako Sharjah UAE, tafadhali mpigie simu confirm kama ako safe. Na wale mko Sharjah mtuambie hizi report tunasikia kama ni za ukweli ama ni za uongo.
Hebu oneni venye watu wako nje guys. Oneni venye watu wako nje. Eh? Guys, oneni venye watu wako nje, kunachomeka.
Imezidi, imezidi, imezidi.
Kunachomeka. Guys, kunachomeka.
Haki huko ni juu.
Gate Tower inachomeka guys, watu wako nje. Wa? Kunachomeka guys. Hebu chekini. Oh my goodness. Watu wanakufa, watu wanajirusha. Jesus.
You know that's what I'm thinking about.
Oh my goodness guys. Watu wamezuiliwa. Huwezi enda hiyo side. Hebu cheki. Ha?
Yeah, they who said they there.
Ha? Ha, unasemaje? Ha?
Aitwa aje huyu?
Mgani?
Huyu anakaa Sharjah Tower.
Mgani?
Huyu chali.
Ameokolewa?
Sema nataka mbio.
Anadhua.
Anadhua na hataki kuenda
Guys, oh my goodness.
Mtu asikaange mtu asikaange juu sana.
Venye watu wako nje.
Wacha mtu akae chini.
Unaona venye watu wako nje guys. Cheki.
Na tulikuwa tunakaa Sharjah. Hii Sharjah ni ya mashaito.
Hii Sharjah Gate ni ya masheto.
Ya mashaito. Haki.
Oh my goodness. Na hiyo moto izimi.
Imagine. Na kama ni ya gas.
Guys, wenye ambao mko na watu wapendwa wenu Sharjah, place ambayo inaitwa Sharjah, whether uko Kenya na mtu wako ako huko or whether uko Dubai na mtu wako ako Sharjah, please check on them. Jana kuna moto ili happen huko, very big one, na watu wengi wamekufa. So far nasikia Wakenya karibu watatu wanne wamekufa. Kuna Mkenya mmoja hata hapo kwa video ina go viral, alikuwa anajaribu kuruka na kamba kutoka kwa ukuta ile kimaninja. Then ni msee ambaye anajulikana, ni msee wa Kago, akadunda na akadedi. So check on anybody, any of your loved ones unajua ambao wako Sharjah, kama wako sawa, sababu hiyo moto ilikuwa kubwa sana. Hizo clips zinaogopesha. Sitakangi kushare clip kama hizo. Nowadays Dubai wako very strict and very sensitive na vitu kama hizo. Ukishare vitu ambazo zinatarnish name yao, utajipata umepigiwa simu na CID uende headquarters kuandika statement. Ni kama we ni wanakuulizanga kama we ni media, Crazy, credit, eh? Angoa that one? So yeah, sharing those things inakuanga very delicate nowadays. So, especially si watu ambao tuko na page ambayo iko at least na some few followers, wanatumonitor sana. Yeah, so you can only share like a picture kama hiyo ambayo nimeweka, but videos wanakuanga very sensitive sana nazo. So kama unajua uko na mtu yote Sharjah, just check on them kama wako sawa. So far mimi nimeangalia wangu wawili watatu, ameniambia wako poa.
Kuwa it's so sad tumepoteza Wakenya. Yes, na Wakenya wanajulikana in UAE kwa building inaitwa Gate Tower. Hey, pale Sharjah Al Nahda ilipatwa na moto. If ujaona hiyo video, that's a very scaring video. Na Wakenya wenye walitaka kutumia nini kamba za hiyo gorofa. It's among the tallest building in Al Nahda, hiyo building. So ukiona hiyo video venye anajaribu kuteremka na hiyo kamba at least to save his life. Na mwingine Mkenya pia by mistake akaachilia kamba, I don't know what happened. Unajua hiyo kamba ni slippery sana, so akateremka na hivyo ndio alipoteza uhai, na wengine walichomekea kwa hiyo building. So poleni sana, may the Lord give the family peace. Na it's very sad juu Imagine mtoto wako ama brother yako ama sister yako ameenda UAE kufanya kazi, alafu mnapigiwa nini simu, mnaambiwa it's happened this and this, but hatuwezi blame mtu about that fire. Government is not yet kusema ili what ilisababisha, but UAE kuna mambo mingi sana ya moto, unaona. So may they are so rest in peace. Kuna jamaa anaitwa Kama, kuna mwingine alikuwa anafanya kwa cargo, jamaa anajulikana sana. May the Lord give the family peace. Do it's not easy. Kama hujaona hizo video, just search Sharjah fire, Al Nahda fire, Gate Tower building. Unaona? It's so scaring video. Hiyo building imechomeka sana, magari zimechomeka. Sasa kuachilia mambo kwa Mungu na tuseme Mungu awapatie amani wenye wamepoteza wapendwa wao. Tuko pamoja na nyinyi kwa maombi. May God give you peace na mambo yote tumuachie.
My dear, if I don't have anything, I have God and I have my life. I have God and I have my life. If you see fire, if you see fire, and they say na another way to city tower for charger. If you see light, if you see one guy way from up, jump in the medium of, in the stage of, like, he wants to secure life. And that one, I believe, say in brain, in everything go peace. Ah, God. Abroad. Now, person go stay how many years? They pay bill, do this, or person go come back, go open mouth, tell you say you come back with empty handed. See this one. You know what that person passed through? Abi as I dey talk now, I know where that fire they burn for this building. Why they where did they build house? We be say the next person where they the next one, no, they know where if person they die for the next room, you no go know. Make we at least they thank God in every situation, any condition where you see another person, where you see yourself. Imagine if person tell us say this kind of thing go happen for UAE today, today, today will be 13th of April 2025, we go believe am. No, it's nobody's fault, not even the government. They can do the much they can, which they are doing, but the fire have taken over. We say you don't take over. But in everything, Father, in any way I have come short of your glory to say that you have not done enough for me, I'm sorry. And I'm so grateful. Not that I'm happy that this thing happened to others and it didn't happen to me. And I'm saying thank you, Jesus. No, but I'm just saying, God, thank you. And give the families that lost this thing they had to bear. Imagine coming for greener pasture, then they will bury you in the land or even send you back home dead. A young, vibrant youth, not even an old person. It's so heartbreaking. It's only me that know what I'm passing through, what I'm into. How many days ago I have cried to God, asking God in my closet, and this thing is happening. And I'm saying, God, I'm sorry, and I'm grateful for everything. The stage I am, the stage I'm going to go, the stage I was before, I'm so grateful. And I thank him for his protection. You know, the kind heartbreak people within that vicinity, even the family members, friends, well-wishers go feel. A lot has happened, and this one is happening, and for the future, and God will still keep on protecting us.
Ninaarifiwa ya kwamba wale ambao wamekufa saa hii kwa ile ghorofa ambayo ilishika moto huko Dubai ni 6 people. Ni ngumu kuelewa hii story kwa sababu mara mingi tumekuwa tukiambiwa in case of emergency there is 3 number provided you should call and ask for emergency or ask for protections. But sisi wa Kenya na vichwa zetu ngumu tunachukua sheria mkononi. Sasa ona wale wenzetu ambao walikuwa kwa ile plaza, ile Gate Mall Plaza, ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya police. At the best solution ni kujaribu kutoka huko juu, alafu after wametoka huko juu Sijui wapate usaidizi gani, kwa sababu ile kutoka kwa ile ghorofa huko juu kutumia kamba ni kurisk maisha, na ni kama ingekuwa na uwezo au watu wangetusikiza ama au watu wangesikiza zile news ambazo zimetolewa, ama watu wangefuata ile sheria ambayo imekuwa ikisemwa sana na serikali ya Gulf. Sana sana Gulf countries wanakuanga na sheria yao jinsi unastahili kujiprotect instead of any emergency issues. Lakini sisi wa Kenya ni kama hatuzingatii zile kanuni za Gulf. Imagine, ladies and gentlemen, we have lost more than six people kwa sababu ya risk. Na inasemekana hao watu kwa hiyo building walikuwa na biashara huko wanafanya hapa na pale, wamefungua biashara yao. Mmoja mwenye amekufa anajulikana sana, alikuwa na biashara ya ili hii ya kusafirisha mizigo. Sasa amekuwa na hiyo kazi for more than 5 years, na hiyo ndo hustle yake amekuwa akifanya for long time, lakini it's so unfortunate that ameweza kupoteza maisha yake, na sina budi kufariji zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika wakati huu, sana sana hapa Kenya. Unajua, it's so hard to understand that mtu umejitoa Kenya, umekuja Gulf kutafuta pesa, but unfortunately you got yourself on these circumstances kama building kushikwa na moto. Of course, even me huku penye naishi, accommodation yako they are ni magorofa tu, but there's other ways of protecting yourself other than looking for a rope alafu unaanza kutoka huko juu. Imagine, ladies, that like this building, unaona ile building iko huko, alafu upate kuna mtu yeye anataka atoke huko juu akuje hadi hapa chini akitumia rope. Hii building ukiangalia iko na ghorofa nne, ya si building moja, ni building mingi sana. Lakini kama hii nikienda huko juu hata kuangalia kuja chini siwezi. What about wewe building uko na more than 30 ghorofa tatu kwenda juu, wewe una risk tu maisha yako, haujui kama kuna wazazi, haujui kama kuna watu wanakutegemea. You risk yourself, unaanza kutumia rope ati unataka tu the best way you can protect yourself from fire ni kutumia lasi, tunaita lasi, sema as rope, uteremke kutoka huko juu ukuja hadi hapa chini. It is impossible. Imagine, think twice. What about wakati unateremka chini, eh? Hiyo lasi, unajua nimezoea Kiindia, hiyo rope ishike moto, After imeshika moto ikatike, where will you find yourself, eh? Si watu tupige mahesabu ambazo zinatusaidia, eh? Imagine you are just risking your life. Life is a gift. You should not take it for granted. And sasa you want to try the best way you can protect. There is a lot of ways you can protect. Na hii video ambayo hii kitendo ambacho kimetendeka, wenzetu wame lose life kwa sababu ya kurisk kutoka huko kwa ghorofa ya juu hadi chini. Hii inatusomesha vitu mingi sana. You have to be very serious with cautioned, or you have to be cautioned whatever steps you are taking. Before taking any step, first know the consequences of the steps you want to take. Because like for example, ukitaka kutoka huko juu, is either ukufe ama ufike chini. There are two options. Hakuna kitu ati hiyo usaidike. Lakini ukiangalia hiyo ghorofa, wapenzi watazamaji, hata haikuungua, eh? Unajua nyumba ikishika moto haimaanishi ikishika moto itaanguka, haijapomolewa, ni moto tu imeshika. So there's a na unajua Gulf countries, what is funny, ikifika time ya emergency wanakimbia haraka sana. Mambo na emergency wanayapenda sana, wana react very fast hata than Kenya. Sasa sisi tuko na ile akili tu, mentality ya Kenya tu, penye kitu kimeshika ni ile tu mentality ya Kenya tunatumia, na the best solution ni Kutoroka tu. Ladies and gentlemen, try to think twice. Wacha tu kupoteza maisha yako. Life is a gift. Just think for another thing. Ngoja if umejipata kwa hiyo hiyo nayo ni wewe na Mungu of course, but there is emergency number provided and the emergency team reacts very quickly. Unajua hapa Gulf hata ukisikia kitu imetoka kidogo hivi tu, unaona tu ambulances zinaanza kukimbia, rescue team ndio hiyo. So before making any step or before doing anything like kutumia rope kutoka huko juu hadi hapa chini, ama in case umejipata kwa makosa hata moto itokee penye unalala, just try to call for emergency. Kama uko Gulf, mambo ya Kenya achia Kenya. Ile mentality ya Kenya ati wewe huwezi saidika, ni wewe utajiokoa, ile achana nayo. Hii ni Gulf mzee, na hapa the best solution ni kucall emergency ikusaidie. Najua mimi nimekasirishwa na hii kitu kwa sababu that's why naongelea emergency sana, kwa sababu hapa ni Gulf mzee, hapa ni emergency ndio inafanya kazi. Vitu vingine ati yo ni kujitumia rope ujiokoe, hiyo ilipitwa na wakati. Otherwise, let me wish you all the best. Please let us pray for the family that lost their beloved one, and please make sure you subscribe and you like this video. Enjoy your day, guys.